Baba na Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, jina lako litukuzwe. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa nafasi nyingine uliyotupatia. Tunasogea miguuni pako Mungu wetu na kusihi kwa pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho. Utukufu wako ukawe nasi mpaka mwisho, ni katika jina lako Yesu, amen. Niwakaribishe katika somo hasa hili la mwisho katika siku ya leo. Ukiangalia kwa namna fulani, tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa yanayotuzunguka katika maisha yetu, ambayo wakati mwingine yamekuwa yakituletea hofu na wakati mwingi hatujui nini cha kufanya, lakini tumeangalia kwa ndani sana kuona namna gani Yesu tunapomtegemea hatuhitaji kuogopa ya kesho. Na leo ninatamani tuwe na somo fupi ambalo tutajifunza hasa kutoka katika kitabu cha Yohana 16 yote, mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi wake kabla ya kuondoka. Na tutaangalia zaidi kwa mambo kama matano hivi ambayo tunaweza kujifunza katika sura hii na ambayo yana faida kubwa sana hata sisi kwetu leo. Na Yesu akiwa karibu kukamatwa, kusulubiwa na kuondoka ulimwenguni, alitumia muda mwingi wa mwisho akiwa na wanafunzi wake kuwapa mafundisho ya thamani sana. Katika sura ya 16 katika Injili ya Yohana ni sehemu ya hotuba ya mwisho ya Yesu ambako anatabiri kinachokuja, lakini anatoa faraja na ahadi kwa wafuasi wake. Kwa Yesu aliandaa kwa mambo mawili: moja, mateso ambayo wangepitia, lakini pia na faraja kutoka kwa ahadi zake. Kwa hiyo mafundisho haya yalikuwa ya lazima kwa sababu wangeweza kudhani kuwa Mungu amewacha pale msalabani na pengine hata baadaye atakapoondoka, lakini Yesu alitaka wajue kwamba yote ni sehemu ya mpango wa wokovu. Sisi leo pia tunakabiliana na changamoto hasa katika nyakati za mwisho. Vita, magonjwa, maafa ya asili na dhiki. Maneno haya yanabaki kuwa mwongozo na nguzo ya imani kwa wale tunaomwamini Mungu. Kama nilivyosema, tutapita kwa haraka katika sura ya 16 Yohana hiyo, na ukianza tu na jambo la kwanza tumesema kama mambo matano hivi. Jambo la kwanza ambalo tunaanza nalo ambalo ukiangalia Yohana 16:1 mpaka 4, Yesu anaonya juu ya mateso. Kwa hiyo Yesu alionya kuhusu mateso. Hiyo maana ukianza pale kusoma sura 16:1 mpaka 4, anasema maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatendea kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuwaambia hayo tangu mwanzo, kwa sababu nalikuwapo pamoja nanyi. Kwa hiyo tunaona Yesu anaonya mapema kwamba wangechukiwa, kufukuzwa kwenye masinagogi na hata kuuawa, huku wauaji wakidhani wanamtolea Mungu ibada. Kwa nini? Alionya mapema, moja, ili wasifadhaike wanapopitia mateso, lakini pili, ili wakumbuke kwamba Yesu aliona hili kabla halijatokea. Na hili kwetu sisi leo, Biblia inasema wazi kuwa wafuasi wa Kristo watakumbana na dhiki kabla ya mwisho, kama ambavyo ukisoma Mathayo 24, utakumbuka tulipata kusoma kidogo Mathayo 24 ile Yesu alitabiri, lakini ukisoma pia Timotheo kama 3:12 hivi. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwamba Dhiki ni ishara ya kutekelezwa, ni ishara tu ambayo Mungu aliisema na itatekelezwa, bali lakini pia ni uthibitisho kwamba tunatembea katika njia yake, kwa sababu Yesu alisema na anapotokea ni kama yanatimia tu. Kwa Wakristo, kama Wakristo wa kwanza, kama tunajua mfano waliteswa, lakini imani yao utakumbuka waliendelea kuwa nayo na waliendelea kueneza Injili kwa nguvu, hawakurudishwa nyuma. Hata sisi leo, hata kama kuna mambo yanatokea, tunapaswa kusonga mbele, kwa sababu Yesu alisema na ni mambo ambayo yanatimia tu. Vivyo hivyo dhiki za leo zinapaswa kutufanya tuwe mashahidi hodari, si wakata tamaa. Kwa nini tuwe watu hodari, mashahidi hodari? Kwa sababu neno la Mungu linatutimia, hatupaswi kukata tamaa. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaona hapa kwamba Yesu alionya kuhusu mateso. Hata sisi leo tunatambua yapo. Lakini jambo la pili, katika hiyo hiyo Yohana 16 ukisoma ile 7 mpaka 15, Yesu anazungumzia ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu. 7:15 utakasoma, anasema lakini nawaambia iliyo ya kweli yawafaa ninyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu ya yule mkuu wa ulimwengu huu umekwisha kuhukumiwa. Hata bado ningali nayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, na kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atakayonena na mambo hayajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni. Bwana asifiwe. Hii ndiyo ahadi ya Roho Mtakatifu Yesu alitupatia, kama ambavyo nimesema ukisoma katika hiyo sura. Sasa Yesu anaposema Roho Mtakatifu atakuja, kwa nini? Na ameweza kueleza kazi ya Roho Mtakatifu kwamba atakuwa msaidizi na kazi kuu ambazo amesema. Kwa hiyo katika hapo aliwaambia Roho Mtakatifu, na tutakumbuka Pentekoste ilipokuja, wanafunzi walipokea nguvu ya kufanya kazi. Hiyo Roho Mtakatifu ni kwamba atakapokuja, amesema hapo kwamba kuthibitisha ulimwengu juu ya dhambi, na ndiyo kazi inayofanya katika maisha yetu. Wale wanaompuza Roho Mtakatifu ni jambo la kusikitisha, anaonyesha watu hitaji la wokovu wote. Lakini pia tumeona katika mafungu haya anazungumza kuhusu haki. Anatuonyesha kuwa haki ya kweli ni kwa njia ya Kristo pekee, na huyo Roho Mtakatifu ndio kazi yake ambayo anafanya kazi katika maisha yetu hata sasa. Kuhusu hukumu anasema anatufundisha kuwa shetani tayari amehukumiwa, hivyo sisi tuko upande wa ushindi. Ndivyo Roho Mtakatifu anatusaidia wakati fulani tunapopitia changamoto na mambo yote, anatuthibitisha kwamba tuko wapi, upande wa ushindi. Lakini pia anatufundisha na kutuongoza, anatufundisha kweli yote kama ambavyo tumesema katika sura ya hiyo 16:13 hapo. Na katika dunia yenye udanganyifu, mafundisho ya uongo na changamoto nyingi, hatuwezi kusimama bila Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuonyesha njia ya kweli na hutupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Tuliona kama nilivyosema, tuliona mitume walikuwa waoga kabla ya Pentecost, lakini walipopokea Roho Mtakatifu waligeuka mashujaa wa imani waliotikisa ulimwengu. Walikuwa na nguvu.
Kwa hiyo katika hapa tunajifunza, bila Roho Mtakatifu tutaendelea kuwa wanyonge, lakini hata tukipitia changamoto, lakini kwa sababu tuna Roho Mtakatifu anatuhakikishia katika maisha yetu, tutakuwa na nguvu. Kama nilivyosema katika Pentekoste, wanafunzi walikuwa na nia, lakini walipopokea walikuwa na nguvu ya kueneza Injili. Katika jambo la muhimu ambalo tunahitaji hata sasa ni kuomba Roho Mtakatifu atende kazi katika maisha yetu. Hilo ni jambo la pili ambalo tunajifunza. Jambo la tatu ambalo tunaweza kuliona katika ile hiyo hiyo 16 kuanzia ule mstari wa 20 hadi 22, anasema huzuni kitu ambacho kingine tunajifunza hapa ni kwamba huzuni itageuka kuwa furaha. Yes, huzuni itageuka kuwa furaha. Sasa ngoja tusome pia haya mafungu haya 20 mpaka 22. Anasema, amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. So, fungu la 22, basi ninyi hivi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Jana tulizungumza habari ya amani. Ukiwa na amani, anasema hilo fungu la mwisho, anasema hakuna mtu anakaye fanya nini, atawaondolea amani. Kwa Yesu aliwaambia hilo. Wanafunzi walihuzunika sana walipomwona Yesu akisulubiwa, lakini huzuni yao ilibadilika kuwa furaha kubwa alipofufuka. Na hata sisi leo tunapopitia changamoto, mara nyingi huzuni hututawala, lakini Mkristo ana hakika kwamba huzuni ni ya muda na mwisho ni furaha ya milele. Huo ndio ukweli, ndio maana leo tuko tunaendelea kuwa na imani tukimtegemea Mungu kwamba hata tunapopita katika ulimwengu, hata wakati mwingine Yesu alisema sisi hapa duniani ni wapitaji tu, lakini saa inakuja ambapo furaha yetu itageuka wapi? Kuwa ulimwengu. Mfano mama anapojifungua, hata katika fungu hilo amesema kwamba huzuni, ana uchungu wa uzazi hubadilishwa na furaha ya kupokea mtoto. Anapokuja kumpokea mtoto inakuwa furaha. Vivyo hivyo mateso yetu ya sasa hayalingani na furaha tutakayopata wakati wa kurudi kwa Kristo, tutakapokuwa washindi, ahadi ya Mungu inapotimia kwamba anarudi kutuchukua katika ulimwengu. Kwa hiyo yote, na wakati mwingine ukisoma huko katika Ufunuo anasema Mungu atafuta kila chozi. Watu tunapitia changamoto, lakini tunao thawabu mbele. Jambo la nne hivi ni katika Yohana ile ile, tukiendelea ule mstari wa 23 mpaka 24, hapo utagundua siri ya maombi kwa jina la Yesu. Anazungumza Yesu tunaposoma, nami nataka nisome. Anasema 24, anasema hata sasa mkiomba, nianze 23, anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Siri ya maombi, hilo ni jambo la nne. Siri ya maombi kwa jina la Yesu, kama tunavyoona hapa. Kwa Yesu alisema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu atawapa, ombeni nanyi mtapokea, ili furaha yenu timilifu. Kwa nini jina la Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye daraja letu, ambavyo tukisoma katika Timotheo wa kwanza 2 ule mstari wa 5. Na jambo lingine, kwa nini Yesu? Kwa sababu ushindi wetu upo ndani yake. Huo ndio kweli. Kwa hiyo kwetu sisi leo maombi si ibada ya kawaida, bali ni silaha ya kiroho. Tunapojua siri ya maombi kwa jina la Yesu, tunapata nguvu mpya kila siku. Ni kwa maombi ndipo tunaposhinda majaribu ya nyakati za mwisho. Na niwaambie wapendwa ambao tunapata nafasi katika vipindi vya asubuhi ya leo, na nataka nikwambie hatupaswi kukata tamaa. Hii inatakiwa kuwa desturi. Kuna siri kubwa katika maombi na ndiyo maana hata tukiwa tukishuhudia shuhuda zingine Mungu anavyotenda katika maisha yetu, kuna siri kubwa ya maombi. Tusiache hata leo tunapoamka. Na ndiyo maana tukiwa tunashuhuda, tunashuhudia Mungu kwa namna anavyotenda makuu katika maisha yetu. Jambo la mwisho nalo utaona katika Yohana ile 16 ile mstari wa 33, niseme fungu la mwisho ambalo tunaweza tukayapata hapa. Nasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno ya faraja namna hii. Yesu alihitimisha kwa maneno yenye nguvu Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maana yake ni nini? Dhiki ipo na itaendelea kuwepo, lakini Kristo tayari ameshinda kupitia kifo na ufufuo wake. Ushindi wake unatuhakikishia ushindi wetu. Tukikaa ndani yake, mambo yote yanakwenda vizuri. Na sisi leo tunapoelekea mwisho wa wakati, matatizo ya kiulimwengu yataongezeka, na hilo niwaambie, ninawathibitishia kabisa. Mfumuko wa bei leo sio kawaida, vita vipo tunaviona vinashuhudia na kuongezeka, maafa tunaona, mateso ya kidini yatakuja. Tuliwahi kujifunza habari, na hilo niwaambie wale ambao ni waaminifu wa Kristo na tunasoma maandiko, mateso yanakuja kwa watu wa Mungu, na ndipo hapo Mungu ataruhusu ili apime wale ambao hakika wako imara. Ni lazima mateso yako, lakini hatuna sababu ya kuogopa. Kwa sababu gani? Ushindi wetu haupo katika nguvu zetu, bali katika Kristo. Ni mfano tu ni kama askari akijua vita tayari imeshindwa na upande wake umeshinda, hata akiwa kwenye mapambano anapigana kwa ujasiri. Vivyo hivyo sisi tunapigana vita vya imani tukijua ushindi wetu ndani ya Kristo, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema yeye ameushinda ulimwengu. Napohitimisha wapendwa, asubuhi ya leo, napohitimisha tu ni kwamba mateso ni sehemu ya imani ya Mkristo. Lakini pili, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu wa kweli. Ninahitimisha yale tuliyosema, huzuni zetu zitabadilishwa kuwa furaha. Lakini tumeona nguvu yetu ipo katika maombi kwa jina la Yesu. Ushindi wetu ni katika Kristo aliyeshinda ulimwengu. Wito wangu tu ni kwamba leo Yesu anatuita tusifadhaike mioyoni mwetu. Changamoto za dunia ni nyingi, lakini tuna ahadi ya amani na ushindi. Wacha tuendelee kumtegemea Roho Mtakatifu, kudumu katika maombi na kushikilia ushindi wa Kristo. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante kwa kutupa nafasi nyingine, asante kwa kunitumia kunena neno lako. Watoto wako ambao wamesikia neno hili na tunaishi katika nyakati za mwisho, tunajua uliyaeleza haya mwishoni, wakati tunatamani kuondoka. Hata leo umezungumza nasi. Ukweli tunaishi kwenye dhiki, tunaishi kwenye changamoto nyingi. Kweli kuna watu wanapitia changamoto za magonjwa, wengine wanapitia changamoto nyingi, wengine wanaelekea hata kukata tamaa, wanaacha hata kukaza macho kwako. Lakini kwa maneno haya tuliyojifunza, kila mtu aende kwa ujasiri. Tumethibitishwa ushindi mbele, sawasawa na askari ambaye anajua ushindi atakwenda kwa ujasiri, kwa sababu anaye kwenda kupigana naye ni dhaifu, akijua ana silaha za kutosha, na silaha zetu ni maombi na uwezo wako na kusoma neno lako. Tusaidie Mungu wetu tunapoishi nyakati hizi, na neno hili likabaki kuwa tumaini katika maisha yetu. Ndivyo nilivyoomba katika jina lako Yesu, amen.